Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Na mada yetu kwa siku ya leo ni usalama wa watoto barabarani. Mimi ni Khansa Muhammad, lakini siko peke yangu, niko na afandi ACP Fadhil Majid kutoka Polisi Reli. Hali gani bwana Fadhil?
Nashukuru, habari yangu nzuri.
Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Nikianza moja kwa moja na mada yetu, usalama wa watoto barabarani ina tafsiri gani?
Nashukuru sana dadangu, ndugu mtangazaji Khansa pamoja na watazamaji wetu kwa ujumla. Kama ambavyo amenitambulisha kwa majina, naitwa SP Fadhili Majidi Shekazoba, nikitokea katika dawati la ushirikishwaji jamii Polisi Reli. Mada yetu ya leo inazungumzia masuala mazima ya usalama wa watoto wetu barabarani. Tunapozungumzia masuala ya usalama, tunazungumzia katika kipindi hiki ambacho tunapo shule nyingi zinafunguliwa baada ya kuwa watoto walikuwa wamepumzika. Sasa tunapozungumzia masuala mazima ya usalama, tunataka kipengele kizima au kitendo kizima cha usalama cha watoto, ile zoezi la kurudi shuleni liweze kupita salama, ili kusudi liweze kuja kuchukua lije kuwa na usawa sasa, kuja kuepusha ajali au kuja kuepusha majanga yote ambayo yanaweza katokea kwa kipindi hiki ambacho kitakuwa kina cha ghafla. Kwa hiyo dhumuni kubwa au lengo kubwa ni kuweza kutoa elimu na kuweza kufahamisha umma na wahusika kwa ujumla kuhusiana na swala zima la usalama, kusudi hii tendo la watoto kufungua shule liweze kupita salama pasina kuongeza idadi ya ajali, pasina kuongeza idadi ya majanga kama ambavyo kutokana na mabadiliko ya kipindi cha likizo na kipindi hiki cha kufungua shule.
Na elimu inayotolewa imesaidia kwa kiasi gani kupunguza ajali za watoto hasa?
Elimu kwa kweli ni moja ya njia ambayo tunaitwa ni proactive measure. Ni njia ambayo kwa kweli inapunguza ajali kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu jambo la kwanza inatengeneza kitu kinachoitwa awareness, inatengeneza ufahamu. Na tunavyofahamu, mtu anavyofahamu swala, wanasema kwamba anavyokuwa analifahamu jambo, anavyokuwa na elimu nalo, anakuwa analitenda kwa weledi katika ile hali ambayo tunaita ni best practice. Anaitenda katika hali ambayo ni ya weledi pasina kusababisha madhara au pasina kupata tabu yoyote. Lakini pia anasababisha nalo swala linafanyika katika hali ambayo inakuwa ni ya usalama, ambayo ndio lengo kubwa la sisi kuwa hapa.
Na pengine wajibu wa wadau ni upi?
Nashukuru sana. Katika kuendea hili swala lazima kuna watu ambao watakuwa wanahusika, ambao tunaweza kuwaita tu kwa kifupi kwamba ni wadau wa swala zima la usalama, kuhakikisha kwamba hili jukumu zima la shule kufunguliwa, jukumu zima la masuala ya usalama barabarani basi yanapita katika hali ambayo ni ya usalama zaidi. Wadau ambao tunaowataja hapa ni wale watumiaji wote wa barabara. Kwa maana kwamba ni katika makundi yote matano ya watumiaji wa barabara. Lakini kubwa zaidi ni mwanafunzi mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kwanza kwa mzazi akiwa kama ni mdau namba moja. Mzazi yeye mwenyewe ana majukumu ya kuhakikisha kwamba mtoto wake anatoka nyumbani salama, lakini pia anafika shuleni salama. Kama atakuwa anampeleka yeye mwenyewe, basi ahakikishe kwamba anachukua chombo cha usafiri ambacho ni salama, kama ambavyo imetajwa katika kifungu cha 64 cha sheria ya usalama barabarani kwamba humo barabarani chombo kinachotakiwa kitembee kinatakiwa kiwe chombo ambacho ni chombo ambacho ni kizima, tunaita ile roadworthiness, yani ile hali ya chombo ambacho kinachokuwa kinatembea. Lakini pia jambo lingine ambalo mzazi analotakiwa kuhakikisha ni kwamba kwa sababu kuna masuala ya mbalimbali hapa. Kuna watoto wanaosoma hapa hapa mjini, kuna watoto wanaopelekwa mikoani, umeona hiyo. Kuna watoto wengine ambao labda wanaachiwa tu kutokana na umri wao kuweza labda watumie wenyewe vyombo vya usafiri au namna gani. Kwa hiyo sasa ni wajibu namba moja kabisa ni wa mzazi kuhakikisha kwamba hiyo njia ambayo inayotumika kuhakikisha kwamba mtoto anafika shuleni, basi mzazi awe amejiridhisha nayo. Ndio maana mzazi anakaa katika upande ambao anakuwa na wajibu namba moja, kwa sababu yeye kwa mujibu wa sheria ya mtoto ni mtu ambaye anawajibika na malezi ya huyo mtoto katika kipindi chote anapokuwa yupo nyumbani, lakini pia katika kipindi chote anapokuwa anaelekea labda shuleni. Kwa hiyo ndio maana amechukuliwa mzazi kama ni mdau namba moja katika kuhakikisha kwamba mtoto anapelekwa anaenda salama shuleni. Kama anatumia ni school bus, basi ni mzazi mwenyewe kujiridhisha na ile hali ya school bus. Kwa sababu wenye shule ni kama vile ni wadau wengine, lakini pia ni vizuri kuweza kuwa counter check, kuweza kuhakikisha kwamba je, Pamoja kwamba kuna vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vishatoa maelekezo ikiwemo jeshi la polisi la kuweza kuhakikisha kwamba hivyo vyombo vya usafiri vinakaguliwa, hasa haya magari ambayo ni school bus. Lakini pia hilo jukumu na mzazi pia analo kuhakikisha kwamba gari inayokuja kumchukua mtoto wake ni gari ambayo iko katika hali nzuri. Lakini pia ajiridhishe na idadi ya wanafunzi ambao wanaokuwa wamewekwa katika hiyo gari. Kuna baadhi ya gari nyingine zinakuwa zina changamoto, aidha kutokana labda na uharaka wa yeye mwenyewe mzazi, labda anaweza akamuingiza tu mtoto kwa sababu naye anawahi kwenye majukumu yake, akamuingiza kwenye gari labda kama ni daladala au gari lolote lile ambalo linakuwa limejaa. Umeona? Kwa hiyo mtoto akaenda katika hali ambayo
Idadi ya abiria ndani ya gari inasababisha ajali?
idadi ya abiria ndani ya gari inaweza ikasababisha ajali. Kwa maana kwamba kile chombo ni chombo ambacho kinatakiwa kiwe katika hali ambayo ni balanced, lakini pia katika gari mle kuna kitu ambacho kinaitwa center of gravity. Kwa hiyo sasa upakiaji wa gari, ndio maana utaona gari kama ikiwa imepakia watu wengi, wengine wananing'inia, utaona gari kama vile imeyumba upande mmoja. Sasa ikiyumba upande mmoja, pale ambapo itakapokuwa inakata kona labda au itakapokuwa inasimama, itasababisha labda ile stopping distance either iongezeke kutokana na wingi wa watu ambao wamejaa mle ndani, au itasababisha gari labda inapokuwa inakata kona basi iweze hata kuoverturn kwa sababu uzito unakuwa umeelemea upande mmoja. Kwa hiyo idadi ya watu katika gari ndio maana inadhibitiwa. Umeona? Kwa maana kwamba gari iweze kuwa salama zaidi ni pale ambapo watu watakapokuwa wamekaa katika hali ambayo ni ya usalama, lakini katika specifications za gari. Lakini idadi pia inapokuwa inakuwa kubwa zaidi, kuna baadhi ya maeneo gari itashindwa kupanda, itashindwa kupita kutokana na kwamba na uzito wa hiyo gari. Kama ni mlima, basi unakuta gari inaanza kurudi nyuma labda, au inasimama pale, inakuja kusababisha ajali au kusababisha foleni. Lakini pia watu wanapokuwa wamekaa mle ndani, yule mtoto sasa gari inapokuwa inayumba sasa, labda inasimama inafanyaje, watu wanatikisika mle ndani. Kwa hiyo kwa mtoto inakuwa sio salama kama atakuwa mzazi amekubali hiyo hali kwamba mtoto akae katika gari ya namna hiyo. Lakini kuna hizi school bus pia nazo pia huwa zinakuwa zina changamoto. Unaweza kujikuta kwamba labda school bus inatakiwa iwe labda na gari 5, lakini kutokana na hali ya kiuchumi au kutokana na hali mbalimbali unakuta gari labda na gari shule na gari 2. Wanalazimishwa watoto wote wakae katika hizo hizo gari mbili. Kwa hiyo unakuta sasa gari moja inapakia watoto wengi katika hali ambayo inakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo upakiaji mzima unakuwa ni hatarishi. Umeona hiyo? Lakini pia changamoto nyingine ambayo mzazi anatakiwa aangalie ndio kama hivyo, kuona kama hiyo gari ambayo mtoto amepanda, je, ananing'inia au amekaa vizuri? Hata kama anasafirishwa labda katika njia nyingine ambayo ni salama zaidi, ni njia kama ya reli. Kuna usafiri ambako wazazi labda treni inapita katika maeneo yao, basi ni vizuri kuweza kuopti njia kama hizo ambazo zipo katika viwango ambavyo kidogo vinakuwa ni vya usalama. Mdau namba 2 katika masuala mazima ya usafiri na usafirishaji wa watoto atakuwa sasa ndio huyo msafirishaji sasa ambaye ndio dereva. Mzazi sasa ameshamkabidhi mtoto wake mle, kwa hiyo dereva yeye wajibu wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba anafuata taratibu, anafuata sheria, anafuata na kanuni zote za usalama barabarani. Jambo la kwanza ni kujiridhisha kwamba gari lake lipo katika hali ambayo ni ya ubora kuweza kupakia watu, lakini kubwa zaidi kuweza kupakia watoto ambao ni nguvu kazi ya kesho au ni taifa ya kesho au ni wataalamu ambao tunawategemea katika succession ya vizazi na vizazi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa na wajibu wake kuhakikisha kwamba chombo chake kiko salama, kwa sababu kwamba anawajibishwa na sheria ya usalama barabarani kuona kwamba kuhakikisha chombo chake kiko salama, kwa kuwa kwamba ameshakikagua, amehakikisha kwamba mipira yote iko sawa, lakini kubwa zaidi anafuata alama za usalama barabarani kama ambavyo wamefundishwa katika shule za udereva. Lakini kubwa zaidi kuna maeneo mengine ambayo yanakuwa yana vivuko vya reli. Eneo ambayo ina vivuko vya reli ni sehemu ambapo wenzetu madereva wanakuwa wanapuuza katika hilo eneo au wanajisahau, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 55 cha sheria ya usalama barabarani, gari yoyote ile ya abiria au ambayo imepakia vitu ambavyo vinaweza vikalipuka au vitu ambavyo vinaweza ni vitu hatarishi, inatakiwa ikifika katika kivuko cha reli hiyo gari iweze kusimama. Kwa hiyo ile pale ndio maana ikaitwa ni mandatory stop, kwamba lazima gari pale isimame. Sasa pale inakuwa ni changamoto, unakuta sasa dereva anakuwa sasa katika hilo eneo hasimami, na lengo kubwa la kumsimamisha dereva pale basi ni kuweza kujihakikishia kwamba anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anaangalia kushoto tena kuona kwamba hakuna chombo chochote ambacho ni treni kinachotumia ile treni, kwa maana kwamba kuna treni lakini wakati huo kunakuwa kuna viberenge. Sasa katika maeneo mengi ambao gari zinakuwa zinapeleka watoto shule, maeneo mengine wanalazimika kuvuka reli. Kwa hiyo tunawakumbusha ndugu zetu madereva wakiwa kama ni wadau pia wakubwa kabisa katika masuala mazima ya usalama barabarani, wajitahidi kuhakikisha kwamba wanatimiza masharti au matakwa ya kifungu cha 55 cha sheria ya usalama barabarani Kama ambavyo tumekitaja ni mandatory stop, yani kwamba lazima asimame pale katika kivuko cha reli kujiridhisha ili aweze kuvuka salama, lakini wakati huo anakuwa anatuhakikishia usalama wa wale watoto ambao watakuwa wamepanda humo. Lakini jambo lingine au mdau mwingine ndio ambaye anahusika na usalama wa watoto, basi watakuwa ni wenzetu hao wamiliki wa shule, ambao ndio unakuta labda ndio wanakuwa wanakodisha hao magari au wanakuwa ndio wamiliki wa hayo magari ambayo wanakuwa wanapakia watoto, lakini pia ndio ambao wanakuwa ambao wapo kwenye maeneo ya mijini mijini sana, wanakuwa wana mradi wetu ule ambao tunaoita mradi wa usalama wetu kwanza, ambao mradi upo mashuleni, unahakikisha kwamba katika maeneo ambayo ni karibu na shule, basi watoto wanakuwa wanavushwa barabara, aidha kwa kutumia watoto ambao tumeshawafundisha au kwa kutumia walimu au kwa kuomba msaada wa askari kwa maeneo ambapo hali inakuwa ni tete. Kwa hiyo wajitahidi, wanaweza kuwa wamejisahau, labda wamejisahau kujipanga kutokana na kwamba tumetoka kwenye kipindi cha likizo tunaenda kwenye kipindi cha kufungua shule. Kuna vitu ambavyo vingi vinafanyika kwa wakati mmoja. Wanaweza kuwa labda wamejisahau katika hilo eneo, basi tunatumia fursa hii kuweza kuwakumbusha kuhakikisha kwamba hizo programs zinatumika, kwamba watoto wamepewa vitendea kazi, wamepewa vifaa, wamepewa reflector zile, wamepewa elimu pia ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawavusha watoto wenzao, kuhakikisha kwamba maeneo ambapo pana zebra, maeneo ambayo ni karibu na shule, basi huo mpango uwe activated, kwa sababu kufundishwa jambo moja lakini kutekeleza ni jambo lingine. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukumbushana kama mada yetu inavyozungumza kuhusiana na usalama wa watoto barabarani wanavyokuwa wanarudi shuleni. Umeona? Kwa hiyo mdau mwingine labda atakuwa ni mtoto yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe mtoto ambaye anaenda shule, kwa sababu watoto wanatofautiana umri. Kuna wale ambao wanakuwa wanajitambua kidogo, lakini kuna wale ambao wanahitaji ukaribu yani wa mlezi au mzazi au mwalimu kuhakikisha kwamba anawaangalia hao. Kwa wale watoto wadogo, basi utaratibu wao ni kuhakikisha kwamba wanapelekwa shuleni na mtu ambaye anayejitambua. Lakini kwa wale watoto ambao wanaojitambua sasa, wale ambao kidogo wanaweza kuwa wanaenda shuleni peke yao, tunazungumza wale watoto ambao labda kuanzia kwenye darasa la 5 huko la ngapi hadi sekondari, wale nao pia wanakuwa na changamoto. Wale katika makundi yale matano ya watumiaji barabara, wale pia ni tunaweza kusema kwamba wako karibia katika makundi yote kwa wale wanaojitambua. Kundi la kwanza anawezekana akawa ni abiria katika magari. Umeona, amepakiwa kwenye gari, kwenye bodaboda, umeona amepakiwa kwenye chombo chochote, kwenye treni. Anapokuwa amepakiwa mle, kama amepanda kwenye treni basi asining'inie. Umeona, huwa na changamoto ya watu kuning'inia katika treni. Wanakuwa wanaambiwa labda, wanakuwa wanachukulia labda haraka, amechelewa labda kuamka. Kwa hiyo anatakiwa yeye mwenyewe ajipange vizuri, kuanzia muda wa kuamka, akadirie muda wa kufika shuleni, akadirie changamoto ambazo anazokutana nazo anapokuwa anaenda shuleni. Kwa hiyo atapata muda halisi wa kuweza kuamka, aondoe ile tatizo ambayo tunaita ni maradhi ya nafsi ya uvivu yani. Kwamba mtoto labda unaona kabisa kwamba kutokana na shule unaosoma wewe unatakiwa labda uamke saa 10. Kutokana na shule unaosoma wewe unatakiwa uamke saa 11. Sasa unakuja unaamka saa 1 au saa 12 asubuhi. Obvio utakuwa umeshachelewa. Sasa unapokuwa umechelewa hapo utalazimika sasa kutumia usafiri.
Wanaanza kukimbia kimbia barabarani.
Unaanza kutumia usafiri sasa wa ajabu. Sasa unakuta gari limejaa, mtoto ananing'inia, anaanza kukutana na makondakta. Umeona, anaanza kusukumana na makondakta, kitu ambacho kitakuja kuleta athari sasa. Aidha ataweza akakanyagwa na hilo gari kwa kusukumana, au anaweza akaanguka njiani gari linapokuwa linaenda kasi vile, au anaweza hata akaumizwa kama ambavyo tumezungumza mwanzo, akiwa amelazimisha kuingia kwenye gari ambalo limejaa. Kwa hiyo mwenyewe mtoto wa program muda wake vizuri, umbali anaoenda, ili mradi aweze kufika salama huko anakokuwa anaenda shuleni. Changamoto nyingine, akiwa kama mtumiaji au mtembea kwa miguu barabarani, anatakiwa sasa apite upande wa kulia wa barabara. Na anapokuwa anatembea barabarani sasa asitembee kama maandamano, kwa sababu maandamano yanahitaji kibali. Unakuta kuna watoto sasa baadaye ameshawahi kuenda shule, amewahi kuamka vizuri ili aende shuleni, anaanza kumsubiri mtoto wa nyumba ya 3, nyumba ya 4, nyumba ya 5, wanakuwa sasa kundi. Sasa lile kundi sasa wanapokuwa wanatembea barabarani, wanatembea katika utaratibu ambao sio rasmi. Aidha kwa kuongea, au unakuta anacheka, labda anakumbushana habari mbalimbali, inaondoa katika umakini wa kuwa barabarani. Kwa hiyo na wenyewe pia tunapenda kutumia fursa hii kuweza kuwakumbusha kwamba unapokuwa unatembea barabarani ni vizuri kutembea nje ya barabara, kama barabara ina zile sidewalks ambazo ni njia za kupita waenda kwa miguu, na unatembea upande wa kulia wa barabara.
Umeona? Kama unatembea huko kwenye kikundi na wenzako, basi mjitahidi kutembea katika ile inaitwa single profile. Yaani mtembee mmefuatana. Msitembee katika extended line mkajikuta kwamba mnabaiza barabara yote. Kwa hiyo hii ni kuweza kuwakumbusha tu wale watoto ambao wanakuwa angalau wanajifahamu. Na sehemu ambapo wanatakiwa wavuke barabara, basi wajitahidi kuvuka sehemu ambazo ni rasmi. Tunazungumza sehemu rasmi ni lile eneo ambalo pana zebra. Pale ni eneo ambalo ni salama zaidi kuweza kuvuka yule mwanafunzi. Lakini eneo ambalo yupo askari wa usalama barabarani, hilo na wenyewe nalo pia ni eneo ambalo ni zuri zaidi la kuweza kuvuka huyo kijana. Lakini eneo lingine ni lile eneo ambalo kuna zile naita road bumps. Kuna matuta yale ya barabara, labda ni tuta la kupunguza mwendo, au pia ni maeneo ambayo ni mazuri zaidi kwa vijana kuweza kuvuka. Lakini pia kuna maeneo mengine kwenye vivuko vya reli, kuna maeneo ambayo yametengenezwa pia katika reli, na reli yenyewe sio kwamba unavuka sehemu yote. Lakini pia kuna changamoto nyingine ya watoto ambao shule zipo karibu na reli. Watoto unakuta wanakaa kwenye reli, watoto wanatembea kwenye reli. Yaani wanatembea kundi, wanatembea katika hiyo reli. Katika masuala yao ya maongezi, katika masuala yao ya kukumbushana habari za hapa na pale, unajikuta sasa inawaondoa katika ule umakini. Mwisho wa siku treni ikija inasababisha ajali pale. Na bahati mbaya zaidi katika sheria ya treni ambayo ni sheria ya reli hiyo, ambayo ni sheria namba 10 ya mwaka 2019 hiyo, inataja kwamba mtu yote atakayesababisha ajali kwenye treni, basi yeye anakuwa amesababisha yani amehatarisha usalama wa reli. Kwa anakuwa yeye ndo ambaye anayechukuliwa jukumu. Hata kama treni imekugonga, wewe ndo unahesabika kwa dhana ya kisheria kwamba wewe ndo ambaye umeigonga treni. Kwa hiyo tunaomba vijana wachukue tahadhari sana katika matumizi ya hizo reli, wavuke kwenye vivuko ambavyo ni rasmi. Lakini pia katika hizi reli tuna taarifa kwamba hii reli ya umeme sasa hivi inafanywa majaribio. Kwa hiyo na yenyewe pia itakuwa ina umeme. Imejengewa uzio ambao ni madhumuni kabisa, ambao umejengwa kwa gharama na serikali kwa ajili ya usalama wetu sisi. Sasa kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya watu ambao sio waaminifu wametoboa ule uzio, wanapita katika hayo maeneo. Na mtu ambaye atakayeathirika, kuna mtu anakuwa ametoboa ule uzio, aidha kwa kuiba ule uzio au kwa kuhujumu mtu mzima au yeye mtu mzima kupita. Lakini pia vijana watajikuta kwamba sasa wanafuata mkumbo. Sasa kundi tunalozungumzia la wanafunzi wanaokuwa wanarudi shuleni, watafuata mkumbo nao watapita pale. Sasa wakipita pale wanakuwa wanaingia sasa katika hii dhima kuonekana kwamba sasa wanahatarisha usalama wa hiyo treni. Kwa hiyo watajikuta kwamba na wenyewe nao wanaweza wanapata majanga kwa kupoteza maisha katika hilo eneo, kusababisha ajali au wanapata madhara mbalimbali. Lakini kubwa zaidi wanaweza wakashtakiwa kwa kosa hili. Umeona? Lakini kundi lingine ambalo pia tungeweza kuizungumzia katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama umo barabarani, labda na katika vivuko au na katika maeneo ambayo treni zinapita, ni kwa wenzetu ambao sasa wanakuwa wamepewa dhamana ya ulezi, ambao wanakuwa sasa ni walimu. Walimu, wazazi labda wasafirishaji wameshatimiza jukumu lao, wamekuletea mtoto sasa unaye pale shuleni. Umeona? Kuna mwalimu mwingine labda kwa changamoto moja au nyingine, labda unakuta kwamba labda ndio naye mambo yake yaani hajakaa vizuri, afuatilie sasa taratibu zake kuhakikisha kwamba labda watoto ambao wanao pale darasani basi hakuna wanaotoroka. Kwa sababu kuna watoto sasa wataanza kuondoka pale, huyu anasema anaenda kujisaidia, huyu anaenda wapi, mwisho wa siku anajikuta kwamba wanaenda kusababisha majanga sasa huko. Kuna wengine unakuta watoto wanazagaa barabarani ovyo, ni mida ya shule tu, watoto wanakuwa wako barabarani wanazagaa. Hapo kuna mtu ambaye anakuwa amezembea. Mbali na uzembe wewe mwenyewe mtoto kutokwenda shuleni, lakini aidha mzazi labda hajajiridhisha labda kuhakikisha mtoto anafika sehemu fulani, au mwalimu sasa ambaye ana attendance ya watoto kuhakikisha je, watoto wote wamefika pale shuleni, kuhakikisha je, mtoto ambaye hajafika changamoto ni nini. Kuna watoto ambao labda wameshaaga nyumbani wameenda shuleni, lakini shuleni hajafika. Sasa mzazi atapata mrejesho gani kuonesha kwamba mtoto wake hajafika shuleni? Na kama hajafika shuleni atakuwa in between hapa somewhere, anazunguka zunguka. Sasa katika maeneo anayozunguka zunguka ni rahisi pia kuweza kupata majanga, kuweza kupata ajali. Kwa hiyo tuwaombe walimu kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanapokuwa wameingia darasani, basi kanuni na taratibu na sheria za shule ziweze kuhakikisha kwamba zinasimamiwa. Kama shule itakuwa ina fence, basi itakuwa ni nzuri zaidi, kwa maana kwamba watoto watakuwa wamekaa katika maeneo ambayo yamefungiwa. Lakini kwa shule ambazo hazina fence, basi kuna utaratibu pale wa ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama wa shule itakuwa imeshauandaa.
Itakuwa imeshatengeneza kanuni za shule, imeshatengeneza taratibu za shule na pengine kufuata sheria za nchi kuhakikisha kwamba wale watoto wanakuwa wametulia pale shuleni kwa muda wote ambao watakao kuwa wako shuleni, na kuhakikisha kwamba walimu wanaingia katika vipindi vyao hivyo. Sababu mtoto akikaa muda mwingi darasani unakuta hakuna mtu anayemwattend, labda mwalimu hajafika pale shuleni. Ndio kama hivi tunavyozungumza, shule zinapokuwa zinafunguliwa kuna masuala mengi ambayo yanakuwa ni changamoto. Mwalimu mwingine labda amesafiri, ameenda mbali, amepata majanga ya usafiri huko, usafiri amekwama, kwa kipindi chake hapa kinakuwa sasa hakina mtu. Tunawakumbusha sasa labda uongozi wa shule wajitahidi kuhakikisha kwamba hayo magepu yanawekwa sawa sawa kiasi kwamba watoto wanakuwa wana usimamizi.
Mhm.
Kwa uchache zaidi labda au ndio kuweza kuzungumzia kuhusiana na wadau wa usalama wa watoto.
Mhm. Unadhani hawa wadau au unadhani elimu inatolewa kwa kutosha kwa hawa wadau?
Hawa elimu kwa kweli inatolewa kwa kutosha, kwa sababu kama tunavyozungumza kuna baadhi ya wadau kama ni walimu, tuna imani kabisa ni watu ambao ni trained, wamefundishwa, umeona, mpaka kufikia kwenye hiyo taaluma, sababu walimu ni professional.
Mhm. Mhm.
Wenzetu hao ndio watakuwa na weledi zaidi kwa sababu wameshafundishwa katika hiyo taaluma. Changamoto ambayo tutakuwa tunaipata kwa wadau ambao tumewataja hapa labda ni wanafunzi wenyewe.
Mhm.
Kwamba wenyewe sasa tunajitahidi kuwapatia elimu sisi kama jeshi la polisi, umeona, kupitia mradi wetu wa polisi jamii ambao tunauita mradi wa usalama wetu kwanza. Tunafika mashuleni ambako tumewafundisha watoto jinsi ya kuvuka barabara, tunawafundisha watoto jinsi ya kuvuka reli, tunawafundisha watoto jinsi gani ya kuweza kuhakikisha kwamba hawawi wahanga wa ukatili au unyanyasaji wa kijinsia, umeona, tunawafundisha watoto kujitambua, vitu vya namna hiyo.
Mhm.
Lakini kutokana na ile hatua zile za makuzi kama tunavyofahamu, wanaathirika na yale masuala ya makuzi, ikiwemo zile peer groups, miongolika ile, umeona, ikiwemo vikundi labda vya watoto wengine, lakini ikiwemo na watu wazima wengine kuiga staili hizo, lakini pia labda na teknolojia ambayo tunao sasa hivi.
Mhm.
Watoto wanaangalia ma TV, mambo ya masimu haya, mambo ya nini, wanawezekana wakawa sasa wenyewe yani wanapata ile elimu, lakini labda katika ufaulu, kwa sababu elimu hiyo wanaokuwa wanapatiwa ya usalama inakuwa vipimo vyake vinaangaliwa ni labda kwenye ajali tu ambazo zinazopatikana, lakini hakuna ule utaini rasmi ambao kusema kwamba labda wanafundishwa kuweza kupima kwamba sasa uelewa wao uko katika namna gani.
Mhm. Mhm.
Lakini ndio ambao tunaweza kuwa tuna wasiwasi kidogo. Lakini kwa upande wa wazazi hizi elimu pia wanazipata kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi na usalama wa watoto, lakini pia kuna legal instrument, kuna sheria zipo, umeona, ambazo pia zinakuwa zina support kuweza kuhakikisha kwamba usalama unakuwa unakuwepo.
Mhm. Mhm. Na umesema elimu inatolewa kwa kutosha. Pengine unaonaje hali ya usalama wa watoto kwa sasa?
Hali ya usalama kwa kweli sio mbaya, inaridhisha. Umeona, jeshi la polisi, serikali kwa ujumla, jitihada kubwa sana zimefanyika kuweza kuhakikisha kwamba hii hali inakuwa salama. Sehemu ambapo utaona kwamba hali labda hairidhishi, ungeona tu panakuwa pana malalamiko, pana outcry, ajali zinakuwa nyingi. Ndio maana tunajitahidi sana kutumia hizi njia ambazo ni proactive. Yaani ni njia ambazo sio za gharama kubwa, lakini zinasaidia sana kuweza kupunguza hii hali. Mojawapo ndo hii kutoa elimu. Tunashukuru vyombo vya habari kama hivi Mlimani Media, na ambavyo Mlimani Media mna kauli mbiu inayosema kwamba elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Hili ni jambo kwa kweli, ni jambo kubwa sana ambayo inasaidia ni katika nyanja mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba hasa kwenye nyanja yetu hii ya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko salama.
Mhm.
Kwa hali kwa ujumla ni inaridhisha.
La mwisho kabisa, wito wako.
Wito wangu kwa jamii kwa ujumla ni tujitahidi kwa kweli kuhakikisha kwamba tunatii hizi sheria bila kushurutishwa, sheria ambazo zimewekwa na nchi ambazo ndio zinazotuhakikishia usalama wetu, lakini pia zinazotuhakikishia maendeleo yetu. Kwa maana kwamba ulinzi na usalama ambao ndio umewekwa kwa mujibu wa kisheria ukiimarika, basi ndio kitu ambacho kinaitwa amani na utulivu kinakuwa kinatamalaki. Kwa ukiwa kuna amani na utulivu, basi masuala mazima ya elimu, watoto wetu watasoma na sisi wenyewe tutakuwa tunaandaa kizazi chetu kwa ajili ya kuja kuirithi nchi baadaye.
Mhm.
Kwa maana kama tunavyofahamu ni mpango mzima unaoitwa succession plan wa kuweza kurithishana Sisi tutavyokuwa watu wazima, basi hizi nafasi ambazo tunazo zitaweza kuja kuchukuliwa na vijana wetu. Lazima tuwaandae, na tunavyoandaa ni kuhakikisha kwamba anapitia katika masuala mazima ya shule. Changamoto kubwa ambayo ipo katika shule, mbali na changamoto nyingine nyingi, changamoto tunayodili nayo ndio hii ya ajali. Kwa hiyo tujitahidi wote kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali, kama ambavyo tunavyosema kwamba usalama unaanza na wewe, kwa kila mmoja aweze kuchukua tahadhari, na Tanzania bila ajali inawezekana.
Asante sana afande.
Nashukuru sana madam.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika mwisho wa kipindi cha Jahara kwa siku ya leo. Mada hewani ilikuwa usalama wa watoto barabarani. Tulijadili masuala mazima ya mada hiyo na afande ACP Fadhili Majid, na mimi ni Khansa Muhammad. Hadi wakati mwingine, kwa heri.